Huko mkoani Ruvuma ambapo tunaambiwa wananchi wa kijiji cha Likuyu Senga Maganga wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma wamefanya harambee ya kufanikiwa kukusanya shilingi 800,000 nauli ya wajumbe wanne kwenda Dodoma kuonana na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kufikisha malalamiko ya kunyang'anywa ardhi ya kijiji hekta 3,000 na chuo cha mafunzo na uhifadhi wa mali asili.
Akiongea katika mkutano wa hadhara kijijini hapo, wananchi hao wamesema uongozi wa chuo wamefoji muhtasari ambao unaonyesha wananchi wameridhia kutoa ardhi ya kijiji kwa matumizi ya chuo, mkutano ambao haujawahi kufanyika na muhtasari hauna majina ya mahudhurio ya wananchi.
Huu mgogoro ulisha kufika mpaka Mheshimiwa Lukuvi. Muda huo tunaelekea kwenye uchaguzi, Mheshimiwa Lukuvi alisema kwamba endapo kama nitapita na nitarudi madarakani, naomba mje nikumbushie mgogoro huu, nitume kamishna wa ardhi aende. Na kama ardhi hii imepatikana kwa ngazi ya kijiji, Lukuvi alisema kwamba mimi nitatumia sheria yangu, ngazi ya kijiji ardhi ni mwisho eka 50, nitaenda kupima eneo la taasisi lile eka 50, kipande kinachobaki cha wanakijiji. Sasa wao bado lile eneo umepata kwa ngazi ya kijiji, alafu bado wao sasa wanasema kwa ngazi ya kijiji hiyo tunaweza kumiliki hekta 3,000. Maana zile sio hekta, hekta 3,000. Wanasema ile eneo ni la kwao. Sisi wanakijiji hatuna uwezo kutoa hekta 3,000. Kuna mamlaka husika.
Tunainamishwa kuni kichura, kwenda kutafuta kinyeng'enya, kwenda kutafuta nini uyoga, kuni, tunapigwa kule sisi wana mama.
Wamesema chuo haukupewa mashamba bali majengo yaliyokuwa yanatumika na wakimbizi mwaka 1993. Mashamba ni mali ya kijiji ambayo yamepimwa na halmashauri kwa ajili ya uendelezaji wa kilimo. Katibu tawala wa wilaya ya Namtumbo Aden Nchimbi amesema kwa mujibu wa sheria ya ardhi kijiji hawaruhusiwi kutoa ardhi zaidi ya heka 50.
Lakini mpaka sasa tumeshafanya kikao cha kuainisha maeneo ambayo yana matatizo ya migogoro ya mipaka. Kwa hiyo kuanzia tarehe 31 tunaanza kushughulikia, kwa maana ile kamati ya ardhi ya wilaya itazunguka maeneo yote ya wilaya kuhakikisha wananchi wanapata elimu inayostahili kwamba kujua mipaka yao ya kiutawala ni ipi.
Afisa ardhi wa wilaya ya Namtumbo aliyejitambulisha kwa jina moja la Hiera ameushangaa muhtasari usiokuwa na mahudhurio ya wananchi, aliuagiza uongozi wa chuo wapeleke barua iliyoandikwa na mwenyekiti wa kijiji cha Likuyu ikieleza sababu ya muhtasari kukosa majina ya wananchi waliohudhuria mkutano. Mkuu wa chuo cha maliasili na uhifadhi kilichopo Likuyu Seka Maganga, Jeni Nyau, alikataa kuzungumzia mgogoro huo wala kupigwa picha kwa kuwa kuna watu wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kuvamia maeneo ya chuo. Kutoka katika kijiji hiki cha Likuyu Seka Maganga, mimi ni Geoffrey Nilahi, Channel 10.